Mtu assume una date na mkaka ambaye hawezi kusimamisha jogoo wake mpaka atiwe vidole sehemu yake ya siri ya nyuma. Hujanisikia vibaya. Tumuite Sabrina. Sabrina anasoma chuo cha Dar es Salaam. Sabrina crew yake yani ni wale wadada maji ya kwanza, nadhani mnanielewa. Yani wale wadada ambao wana wanaume wa maana kasoro yeye tu. Yaani wanawake ambao milioni 1, milioni 2 sio shida zake. Nadhani wanafunzi wa UDSM mnanielewa pia. Kuna hao wana aina ya wanawake. Sasa Sabrina yeye alikuwa sio yani mtu wa kupata hivyo vitu. Sasa alikuwa wanaume zake ndo hao wa kawaida. Sasa wenzake walikuwa wanamsema sana, wanamsimanga, si unajua aina ya mashoga zake alikuwa nao. Chumba alichopanga nini, na wakati wenzake wanakaa kwenye ma apartment nini. Sasa hiyo siku akakutana na huyo mkaka. Huyo jamaa ni kwenye pitapita zake au mashoga zake, yani kwenye au mabwana zao, huyo rafiki yao. Ndo ameunganishiwa. Sasa huyo jamaa alikuwa anakaa Dodoma. Dar es Salaam akija ujue anakuja kikazi. Sasa amekuja Dar es Salaam ndo amekutana na Sabrina. Wakaunganishiana namba nini, wakawa wanawasiliana. Mawasiliano, mawasiliano, huyo jamaa akamtongoza Sabrina. Sabrina akakubali, nani apinge? Kwa nini apinge na kati mwanaume mwenye hela ndo huyo? Na ni kweli bwana, maisha yakaanza kubadilika kwa zile siku mbili tatu. Milioni 1, 500,000, 200,000 sio shida zake, na mwanaume hajawahi kumgusa hata mara moja. Akiomba hichi anapewa, akiomba kile anapewa, akiomba hapa anapewa, akiomba pale anapewa. Hiyo siku mwanaume akawa anakuja, na niliamini anakuja Dar es Salaam. Sasa ametoka Dodoma, anakuja Dar, akamwambia Sabrina, naomba tukutoe dina, alafu baada hapo tukapumzike. Sabrina ni nani akatae? Mwanaume anayemspoil, mwanaume anayemweka mjini, kwa nini akatae? Akakubali, akamwambia sawa. Kweli bwana, siku zikawadia, akaja. Hiyo siku akatoka dina, wamekaa sehemu, wamekula, wameenjoy, wamepiga story, wamefanya nini, wamefanya nini, yani wame have fun sana. Baada hapo wameenda hotelini kulala. Wamefika hotelini, huyo mwanaume baada ya kuoga kila kitu, kageukia zake upande wa pili kalala. Sabrina anashangaa, jamani. Yaani hapo kwa akili yako hata wewe hapo unanisikiliza. Ya kawaida lazima hapo mechi ingetakiwa kupigwa. Argentina hapo au na Brazil au Argentina na Portugal. Yaani lazima hapo ingepigwa, yaani mechi sio ya kitoto. Lakini sio hivyo. Yule mwanaume kageukia nje, I mean kageukia upande wa pili kulala. Sabrina akasema labda muda bado, na yeye akapanda kitandani akalala. Lakini muda umeenda tu. Muda umeenda. Wewe Sabrina alikuwa anaweweseka. Mbona mwanaume anigusi? Imefika saa 8 za usiku kwa sijui saa 9 sijui. Yaani sema usiku wa manane. Akamshtua, akamwambia wewe bwana, vipi? Mbona hata kunigusa unigusi? Imekuwaje na vitu vyako nimekula? Yule mwanaume anamwambia mwenzako, mimi siwezi kusimamisha hapa mpaka wewe unitie kidole huku sehemu yangu ya haja kubwa. Sabrina akasema hapana. Mimi nipo kwa mimavi yako. Kamwambia hapana. Akakataa. Aliposema amekataa, akamwambia basi tulale. Wakalala. Amefika asubuhi mwanaume akamwambia, naomba unitunzie hii aibu yangu kwa marafiki zangu na kwa mashoga zako. Najua ukienda kusema utanidhalilisha. Kwa sababu hamna anayejua, kwa sababu kwa muonekano wake sorry, hakuna mtu ambaye anaweza kadhania haraka haraka kwamba huyu mwanaume anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sabrina akamuuliza kwani ilikuwaje? Ndo akaanza kumwambia kwamba kipindi anasoma shule boarding, sasa kuna rafiki yake ndo alikuwa anafanya hiyo michezo. Wamefanya hiyo michezo, wamefanya hiyo michezo, yani yeye anafanya na yule anamfanya hivyo hivyo. Mwisho wa siku wakafumwa, wakafukuzwaga shule, wakahamishwaga shule hivyo, yani ndio ikawa ndo mchezo wake. Kwa hiyo kashazoea. Kwa hiyo hivi hivi hawezi. Yani hawezi kabisa kusimama. Kwa hiyo kamwambia tu Sabrina, naomba unienzi. Naomba unitunzie siri yangu. Ndio hivyo Sabrina mwenyewe friji bovu kaja kuniambia mimi na mimi nawaambia nyinyi. Jamani, wanafunzi wa boarding, watoto wa kiume huko, wazazi, muangalie watoto zenu.